Serikali ya awamu ya tano inajitahidi kuboresha elimu nchi nzima, lakini sio kwa ajili ya wanafunzi tu wa kawaida, lakini hata wale ambao wana mahitaji maalum nao ni wako kwenye mpango wa serikali. Kama wote mnavyoona au mnavyosikia, Mheshimiwa Rais ametilia maanani sana swala la watu wenye mahitaji maalum katika serikali yake, na ndio maana siku hizi hata ukiangalia Mheshimiwa Rais anapoteua hata mawaziri, makatibu wakuu na viongozi wengine, anahakikisha vile vile kwamba watu wenye mahitaji maalum nao wanatiliwa maanani. Sasa sisi katika elimu vile vile tunajaribu kutoa elimu ambayo vile vile inaangalia yale mahitaji, na ndio maana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inafadhili ujenzi wa sekondari hii ya kisasa kabisa. Ni sekondari ambayo tunategemea itachukua watoto wanafunzi 600, wengi wao wakiwa ni wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kama tulivyozunguka, mmeona majengo yanajengwa ambayo yanakidhi mahitaji halisi ya watu wenye mahitaji maalum. Bado hakijamalizika, lakini lengo letu ni kwamba kikimalizika itakuwa ni shule ya sekondari ya mfano, lakini vile vile inatumika kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya walimu wanaofundishwa katika chuo hichi. Lengo letu ni kwamba katika maeneo mengine nchi nzima zijengwe shule kama hizi ambazo zinasaidia sasa kuwafundisha, sio tu kutoa fursa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, lakini vile vile hata kama kuna mchanganyiko maalum, kwa sababu hatutegemei shule hii iwe ni kwa ajili ya wanafunzi wa mahitaji maalum peke yao, kwa sababu hatutaki watengwe. Kwa hiyo kama hatuwatengi kwenye jamii, hatutaki vile vile watengwe wakiwa shuleni. Kwa hiyo shule hii pamoja na kwamba kwa kiasi kikubwa itakuwa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, lakini watakuwepo wanafunzi wa kawaida, kwa sababu tunataka wachanganyike. Lakini mfano ambao tunataka tuonyeshe ni kwamba kila wakati tunapojenga shule, tunapojenga miundombinu ya elimu, iwe ni vyuoni, iwe ni shule za msingi, iwe ni sekondari, lazima tuhakikishe kwamba mahitaji yale ya watu wenye mahitaji maalum yanachukuliwa, yanatiliwa maanani. Na ndio maana kama mmeangalia kwenye hostel zina sehemu maalum kabisa kwa mfano kwa watu ambao wanatumia wheelchair, hata vyumba vyao vimetengenezwa kwa ajili hiyo, hata maliwato na mabafu, lakini hata corridor zote zimetengenezwa katika hali ambayo inaruhusu wao waweze kutumia kwa urahisi zaidi. Lakini vile vile miundombinu yote itaunganishwa na mfumo ambao wao ni rahisi kutembea kwa kutumia wheelchair. Kwa hiyo kimsingi itakuwa shule ya mfano. Lakini kikubwa kama nilivyosema ni kwa sababu tunaboresha miundombinu ya elimu nchi nzima na watu wenye ulemavu wako ndani ya mpango huo, kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka kuwahudumia Watanzania wote bila kujali hali zao.
Mimi naitwa Jenes Lana Mbaje, ni mkuu wa chuo cha elimu ya elimu Patandi. Hii kwa kweli kwenye chuo chetu ni advantage, ni faida kubwa, kwa sababu kwanza tumepewa nafasi ya kukitangaza chuo chetu kwa nchi nzima, na tumepewa nafasi kwa mfano wa namna gani tunaweza kuwafundisha wanafunzi ambao wana mahitaji maalum, ambao kwa Tanzania wengi wanaona kama wanafunzi wale hawawezi kitu, lakini shule ikiisha ikikamilika, tunataka kila Mtanzania ajue kwamba mwanafunzi yote mwenye ulemavu wote ule anaweza akajiunga kwenye kazi na akafanya kazi vizuri kama mtu mwenyewe mwenye viungo halisi ambayo ni mzima kabisa. Kwa hiyo ni faida sana kwetu. Ambao watakuja kusoma hapa ni wanafunzi wa sekondari kutoka form 1 mpaka form 4. Tunachowaambia walimu ni kwamba wanafunzi hao wanahitaji walimu wazuri ambao watawafundisha, wenye uwezo mkubwa wa kufundisha walimu wenye watoto wenye ulemavu wa akili, walemavu wa masikio, walemavu wa macho na wa viungo pia. Kwa hiyo tunawaambia walimu kwamba wanafunzi hao wanahitaji elimu hiyo waweze kuwa kama watu wazima sisi ambao tupo. Mazingira tunayojengea ni kwamba tunawachanganya na watu wengine na hatuwatengi katika hali yote ya kimazingira. Tunawachanganya katika mabweni, katika kusoma darasani, wasoma pamoja, kila kitu ambacho mtu mzima, hata kwenye mpira wanaenda kucheza na wenzao kwa namna ambavyo wanaweza, tunawachanganya.
Ili wajione sawasawa na wengine.
Kwa jina naitwa Israel Mayage, ni mhandisi mshauri kwenye mradi hii. Tunayo miradi miwili. Mmoja ni mradi wa sekondari huu hapa, lakini tuna mradi mwingine wa chuo cha ualimu elimu maalum Patani. Mpaka sasa kwenye upande wa sekondari tumefikia kama 60% na tunategemea baada ya pesa kufika kama alivyoahidi waziri, tutaendelea na hatua nyingine ya kuweza kumalizia, ambayo tunasema baada ya kama miezi mitatu hivi tutakuwa tumemaliza hiki chuo. Changamoto ni hizi za kawaida tu za kwa sababu tunatumia mfumo wa force account ambao tunahitaji kutumia mafundi ambao ni loko wa kutoka mtaani tu hapa hapa, sio ukandarasi. Kwa hivyo changamoto ni ile tu kusimamia kwa ukaribu. Tungekuwa tuko na wakandarasi maki huwezi kusimamia, lakini tunapokuwa na mafundi ambao ni wa mtaani tunahitaji kuwasimamia kwa ukaribu ili tuweze kupata ule ubora ambao tunahitajika. Mimi nafikiri cha muhimu ni usimamizi. Kama ushapata instructions zote kwa maana ya michoro na kitu gani kinatakiwa kufanyika, then usimamizi ni kitu cha muhimu zaidi ili kuweza kupata ubora ambao unahitaji. Kwa hiyo nashauri wahandisi wengine na wasimamizi wengine wa majengo waweze kusimamia kama walivyoelekezwa kwenye michoro na kwenye BOQ kwa maana ya gharama za majenzi.